Tabia yangu, furaha yangu, nimechagua niishi kwa tabia njema ili nijenge urafiki, niishi vizuri na wewe, lakini sio hivyo, ili nifae kuishi mbinguni. Nafurahi sana watoto ambao wamekuwa wakifuatilia na wameamua kubadilisha tabia zao ziwe tabia njema. Hamjambo watoto? Safi sana. Kuna watoto wametoka Arusha wamekuja hapa, nimefurahi kuwaona The Voice. Lakini nimeambiwa kuna mtoto mwingine anaitwa Yakobo, mjukuu wa Marekana, anasema yeye ameamua kubadili tabia. Je, wewe mtoto Alvin na Rovin wa Rabieth kule Morogoro mmeamua? Samehil, kuna watoto wamesema huyo ni Abel Andaeli, I believe Glory Yasiri na Roselyn, na wakumbuka wengine wakina Ben na wengine wamesema wamechagua kubadilisha tabia, na ndio maana wamenyosha mikono yao juu. Nilipouliza wakasema tumeamua tuwe na tabia njema. Nilifurahi juzi ile nilipopata picha hii ambayo ilikuwa imechorwa, mtoto aliyekuwa ameandika, huyu ni engineer Metbel, alisema hii ni sura yangu nikiwa na huzuni, sura ya mama yangu Jacqueline nikiwa na huzuni, na baba yangu Mijarubi akiwa na huzuni, na hii ni ya Dr. Precious Roselini. Hao ni watoto wadogo miaka 3 mpaka 7, wako wawili. Wamechora sura hizi kuonyesha wakiwa na huzuni na wakaweka mafungu yao. Mimi nilichofurahi zaidi, huyu Dr. Precious Roselis amefanya kazi yake kujibu maswali, na maswali haya yamekuwa ya maana. Nina nafasi moja tu kwa mtoto atakayejibu maswali tuliyokuwa tumeyatoa, maana zawadi zitakuwepo. Engineer Prince Methli kazi yake, japokuwa hakunyoosha kwenye mstari, huyu mtoto wa darasa huyu ana miaka 5, lakini nimetambua kwamba umeandika mafungu ya maana na tumaini lako Yesu atakapokuja. Sasa sio huyo tu, kuna wengine hana idama wamefanya. Kuna mwingine hapo amechora picha nzuri, unaziona ni nzuri. Huyo ni Rukwaro kutoka Dar es Salaam. Anasema heri wenye huzuni maana hao watafarijika. Hiyo ni nzuri. Na hata kutoka kule Tukuyu, shule ya God's Bridge, watoto wametuma kazi nyingi. Bwana wabariki. Leo somo linasema saa isiyo na mshale. Wanangu, njooni tujifunze pamoja. Waliokaa huko nyuma, na ninyi mkae hapo hapo, na ninyi mkae hapo hapo, tujifunze pamoja, na wewe ukae hapo. Kama mnaniona punga mkono. Wow. Kaeni sasa. Hawa ni watoto waliochagua kubadili tabia, wakisema tabia yangu ndiyo furaha yangu. Mwingine waje kulia kwangu nikuone, sikuoni. Njoo mbele kabisa hapa. Miaka ya nyuma nikiwa mdogo kama ninyi hivi, nilipelekwa na wazazi wangu na wenzangu kumtembelea bibi. Bibi yangu ana miaka sasa hivi 100 na ngapi? Ameshakwenda, amekula chumvi. Tulipokuwa tunakwenda zamani, alipotuona alitukimbilia, akatushika, akatubeba, akafurahi. Nitamani nikubebe hata wewe kidogo hapa uone na mfano huo, lakini kumbuka bibi anapokupokea wanafurahi, anakubeba, anakubembeleza, anatupeleka, anatuogesha. Bibi alituogesha, anatupatia chakula kizuri, nyama laini, alafu alitununulia zawadi ya biskuti. Bibi yangu mwenyewe kwa sura yake namuona yuko hapo. Hivi karibuni nilimtembelea bibi. Nilipofika nikamkuta bibi hawezi tena kunikimbilia. Anatembea kwa mkongojo na muda mwingi amelala, muda mwingi ana huzuni. Bibi hata sasa tunavyoongea anasimuliwa ninavyoongea, hajui Kiswahili vizuri. Lakini bibi nikamwona sura yake imejaa makunyanzi. Ananiuliza, wewe ni nani? Nikaanza kujitambulisha, kisha nikamwona kama anavuta kumbukumbu, nikaliona tabasamu lake kwa mbali, lakini sura yake imekunjamana, nikalikumbuka kana kwamba amenisahau. Bibi akasema, kabla ya kusema hayo nikamuuliza, mama, maisha yake yakoje? Anasema, bibi yenu huwa tunampikia nyama masaa 3 au 4 iwe laini, lakini tena tunamchukua, mimi ndiye ninayemuogesha.
Bibi tena anaogeshwa, aliyekuwa anatuogesha. Kama haitoshi, bibi ameanza kusahau. Nikamuuliza bibi, mbona na mimi unanisahau? Akaniambia, mjukuu wangu, nilipozaliwa saa yangu ilifanya kazi, ilikuwa inatembea, lakini kadri siku zinavyokwenda ninaona saa yangu inasogea, inakaribia kusimama, na si muda mrefu haitafanya kazi tena. Maisha yangu yatakuwa yamekoma. Nimetoa betri, saa haiendi, uhai umekoma. Nikamwangalia bibi nikasema, bibi anawaza nini? Nami nikasema niwaambie, sisi sote tunaitazamia siku ambapo tutakwenda mbinguni. Kule saa ya mbinguni haitasimama, haina haja ya mshale, hakuna haja ya mshale, hakuna, kwa sababu asubuhi na mchana ni sawa. Hakuna kufa, hakuna kuzeeka, hakuna kulia. Saa haina mshale, haina haja ya kujua ni asubuhi au ni jioni. Saa za kufurahi ni zote, ni kucheka saa zote, hauna haja ya kuangalia majira. Bibi anajua saa yake itasimama, hata wewe saa yako kuna siku itasimama. Sikiliza rafiki zangu, wanadamu tumezaliwa, tunakuwa, ninyi hapa mnakuwa. Si baba yenu yupo na mama, wengine walio na wazazi, mnaona wameanza kubadilika, wengine wameanza kujipinda, sasa wanatembea kwa shida, na hata wengine wanatembea kwa kutambaa tena. Unajua mwisho wa siku tulijifunza ni kifo. Kama kifo kitakuja, ni sawa na kusema mshale utakuwa umesimama. Wote tunatarajia Bwana atabadilisha. Anasema ataumba na kuweka mbingu mpya na nchi mpya. Alafu kule tukiingia hakuna huzuni, hakuna kilio, hakuna kulia, hamna kuugua. Unataka kuniuliza tutakula? Chakula kipo, unakula muda unapojisikia, matunda yapo, lakini njaa haipo. Yesu anasema Mungu wa mbinguni ambako ndio makao aliyokuwa amekwenda kutuandalia na Baba wametuandalia sehemu nzuri. Mungu na Yesu na sisi na malaika tutaishi pamoja, hakuna kuagana. Labda tusome pamoja katika Isaya, tusome kwa sauti. Natamani kusikia kwa sauti kubwa, wote tukisoma. Soma kwa sauti kubwa Isaya 33 fungu la 24, tusome.
Bwana mwenyeji
Aha, tusome pamoja tena. Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Watu wakao humo watasamehewa nini? Uovu wao. Twende Ufunuo 21 fungu la 4 inasemaje? Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha Hizi taabu za dunia hizi zitaisha, koma.
kupita.
Nawapa zawadi ya fungu la mwisho, Ufunuo 21:23 inasema, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Tumetangaza kwa siku 19 kwamba mbingu ipo. Na rafiki zangu, mbingu ni halisi, sio story, sio habari za kutunga. Watakaoingia ni wale waliosikia sauti hii na kuchagua kuwa na tabia ya Mungu, watapata furaha kuu. Natamani kuishi mbinguni na nyinyi watoto wa The Voice na uliokaa hapa. Natamani kuishi na Yesu. Bibi atakaposhangaa saa isiyo na mshale, hakuna ukomo. Kama unataka kuishi pale, chagua kumpenda nani? Chagua kumpenda Mungu, na kwa moyo, fanya kwa moyo wako wote. Penda nafsi yako.
Mpende jirani yako. Mbingu tutakwenda, mbinguni ni halisi. Simameni tuimbe watoto. Sogea katikati, karibu na mimi. Sogea katikati huku, sogea huku. Msogee katikati, sogeeni katikati. Tunajua mbingu ni halisi. Tumeshasikia habari zake. Wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Wangapi wanatamani? Huyu rafiki yangu naye anatamani, ananyosha mkono. Ametamani. Mbingu ni halisi. Tuwe tayari kwenda. Na iwe hamu yetu kuanzia sasa.
Najua siku atawaamsha waliolala usingizi, wapendwa tuliotengana nao, tutafurahi kuwaona. Sauti yake itawaamsha waliolala mavumbini. Yeye ni ufufuo na uzima, kifo hakina nguvu tena.
Kisha tutaungana na waliolala, tutakwenda, kifo hakuna tena. Sikiliza, tuimbe pamoja, ni ahadi kwamba atarudi.
Ni ahadi yake kwamba atarudi kuja kuchukua wanaompenda. Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele? Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele?
Najua atarudi.
Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele. Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele.
Tunakwenda kuimba tena pamoja, ni ahadi kwamba atarudi. Taabu zote, huzuni zote, vilio vyote, kufinyana hakupo. Hiyo ndio nchi ninakwenda. Tunaimba tena pamoja sasa. Mlio tayari mnasimama mnaimba na sisi. Ni ahadi
Ni ahadi yake kwamba atarudi kuja kuchukua wanaompenda.
kwamba kuja wanao.
Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele?
Ninatamani
Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele?
vituoni tuimbe wote, atarudi.
Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele.
Najua atarudi tena, tuimbe.
Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele.
Kuja kutuchukua. Mbarikiwe na Bwana kwa sababu umechagua kwenda mbinguni. Kuchagua kwenda mbinguni itakupatia furaha ya milele. Bwana wabariki. Watoto sasa tuende.